Serikali mkoa wa Dodoma imeazimia kupiga marufuku vijana kukaa vijiweni na kuweka mkakati wa kuwezesha vijana kujiajiri kwa kuwatengea maeneo maalum ya kuwekeza viwanda vidogo vidogo kwa lengo la kujikita katika shughuli za uzalishaji mali. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana ametoa kauli hiyo mjini Dodoma wakati wa uzinduzi wa mradi wa fursa ya ajira kwa vijana, Opportunities for Youth Employment OYE. Taarifa ya mwandishi wetu Shaban Kwaka inakuja.
Mradi huo wa fursa za ajira kwa vijana maarufu kama OYE unaendeshwa na kusimamiwa na shirika la SNV la Uholanzi na shirika la maendeleo la Uswizi. Mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana akatumia fursa hiyo kuwataka vijana kuzinduka usingizini na serikali ya mkoa ipo nyuma yao.
Kwa kuendelea kuwaacha wenyewe kutafuta maeneo na kujibanza kwenye maeneo ambako sio rasmi, sio kuwatendea haki. Lazima tutafute eneo moja kubwa. Kijana yote anayenisikia kwa Dodoma akae mkao wa hapa kazi tu. Tutatafutia maeneo wote tuwakusanye pale na fursa zote ziende eneo lile.
Mheshimiwa Rugimbana akaenda mbali zaidi.
Lakini vijana wao wakubali kwamba sasa wana wajibu wa kutumia nguvu kazi yao kuchangia uchumi wa nchi yao. Mazingira tutawawekea, tutawaunganisha na mitaji, tutaunganisha na taasisi kama hizi za OYE, na kwa maana hiyo sasa wawe tayari kutimiza wajibu. Na nitakapokuwa nimelifanya hilo kwa Dodoma, nimewapa maeneo na shughuli za kufanya, nitapiga marufuku sasa vijiwe.
Rugimbana pia akatoa agizo kwa wakuu wa wilaya na maafisa vijana.
Katika hili sitanii, na bahati nzuri nimekuja na afisa vijana katika mkoa wangu ambaye ndiyo mwenye jukumu hilo, lakini tukitoka hapa nitamwomba yeye, maafisa vijana katika ngazi za wilaya, wakuu wa wilaya, kuvitambua vikundi vyote vya vijana na tuweze kujua nani yuko wapi, anafanya nini, na tukubaliane nini ya kufanya.
Baadhi ya vijana waliokwisha anza kufaidika na mradi huo wakathibitisha hilo.
Huu mradi utatusaidia kumaliza tatizo la ajira nchini kwa sababu unatukutanisha moja kwa moja na fursa ambazo vijana wengi walikuwa hawapati.
Ujuzi nilioupata walinifundisha wewe ni nani jinsi ya kumchuna, jinsi ya kumwandaa mnyama mpaka kuiandaa nyama ambayo sisi tunakula.
Kaimu mkurugenzi mkazi wa shirika la maendeleo la Uholanzi SNV Julie Akins akatoa ufafanuzi na lengo la mradi huo nchini.
The OYE project not only aims to increase youth employment in the project area, but also to provide evidence from the field that given the right kind of support, youth can become economically productive in rural areas and contribute to local and national development.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, Dodoma.